Kutembea kwenye mpango wa Mungu, kwamba fedha yoyote inayopita kwenye mikono yako au fedha unayoipata, chukua 1/10 ya hiyo fedha iweke akiba. Watu wa Mungu, watu tuliokoka, wakati mwingine hatuweki akiba, na unaposhindwa kuweka akiba, tafsiri yake ni kwamba umeshindwa kusimamia ile fedha au ile mali ambayo Mungu amekupa. Unapata labda wewe unapata shilingi 100,000 ni kipato chako kwa mwezi. Kanuni hii inataka 10% weka akiba, ichukue, weke akiba kabla haujaanza matumizi. Hii ni kanuni inaweza kukusaidia kuweza kusimamia vizuri fedha zile ambazo unazipata. Lakini kanuni hii ni kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili ambayo inaweza kukusaidia kutembea kwenye mpango wa Mungu juu ya uchumi wa kwako ni kanuni ambayo inasema 50 30